Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wa atimamnaha, tukaikamilisha ile funga siku 30 biashirin, kwa kumuongezea siku 10 ili tupate ile harfu iliyotamu. Fatamma miqatu rabbihi, ikakamilika muda ambao Allah alikusudia aufunge Musa, muda wenyewe 40 laila, siku 40. Ay waadna Musa limunajatina baada mudhi 30 laila, baada ya kupita siku 30. Wa akmalnaha biashri layalin fatammatil munajatu baada 40 laila, baada ya siku 40. Imamu Zamakhshari anasema ruwiya anna Musa waada bani Israil, aliwaahidi wana wa Israil, wa huwa bimisra in ahlaka Allahu aduwahum, kwamba Mungu akimwangamiza adui yao, atahum bikitabin, atawajilia na kitabu min indillah, fihi bayanun, ndani ya kitabu hicho kuna ubainifu, ma ya atuna wa ma yadharuna, yale wanayotakiwa kuyafanya na kuyaacha. Falamma halaka Firaunu, alipoangamia Firauni, saala Musa rabbahu alkitaba, Musa akamuomba Mola wake kitabu, fa amarahu bisawmi 30 yauma. Nini unajifunza katika funga? Maana yake kama una maombi yako, kama una shida zako, Mwenyezi Mungu anatufahamisha hapa, tangulia basi kwa kufunga. Sawa, kama unaweza siku 3, alafu omba unachotaka. Kama unaweza siku 7, alafu omba unachotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusikiliza. Tunafahamiana? Tayib. Basi akaamrishwa afunge siku hizo 30 yauma, wa huwa shahru Dhilqaada, ulikuwa mwezi wa mfungo pili, Akaufunga mwezi wote huo. Falamma atamma 30 ankara khulufa famihi, akachukia Musa mwenyewe harfu ya mdomo wake, taghaira raihatihi, kule kubadilika harfu yake. Fatasawaka, akasugua meno. Fa auha Allahu ta'ala ilaihi, ama alimta anna khulufa fami saimi atyabu indi min rihil miski, hujui hilo? Fa amarahu ta'ala an yazida alaiha 10 ayami min dhilhijja, akamwamrisha afunge siku 10 za mwezi wa mfungo 3. Sawa. Kwa hivyo na wewe ukifunga siku 10 za mfungo 3, hal kadhalika funga inayo asili hiyo, hata Musa alifunga katika siku hizo. Sawa. Tayib. Wakala Musa, Musa akati anaondoka sasa kwenda munaja, anaacha maagizo li akhihi Harun, anamuachia ndugu yake Harun, anamwambiaje? Ukhlufuni fi qaumi, kuwa badala yangu mimi kwa hawa watu wangu. Haruna alikuwa msaidizi wa Musa. Anapoondoka kiongozi, yule msaidizi anakamata nafasi ya kiongozi, si ndio ilivyozoeleka? Ukhulufuni, kaa badala yangu mimi, fi qaumi, kwa hawa watu wangu, aikun khalifati fihim ila an arjia, mpaka nitakaporudi. Harun anaagizwa hivyo. Lakini angalia wasia wa Musa kwa ndugu yake. Tena Musa ni mtume na Haruna ni mtume. Musa hana wasiwasi na Harun, na Haruna hakuwa wakutiliwa mashaka kwa sababu wote ni mitume. Lakini anamwambiaje? Wa asli, katika uongozi wako kuwa mtu mwenye kuwapendelea kheri hawa unaowaongoza. Sawa, unajifunza hilo. Wa aslih, nakupa dhamana hii, naondoka, Lakini hawa unaowaongoza wapendelee kheri, islahi, kuwapendelea kheri, kusimama katika yale anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Musa anaacha agizo hilo kwa ndugu yake, wa aslih, kuwa na islahi, pendelea kheri, wafanyie ihsani hawa wanao walio chini yako, wala tattabi'i sabila almufsidin. Kuna watu wakipewa uongozi hufanya fisadi, basi wewe usifuate nyenendo za hao mafisadi. Nakupa agizo, naondoka, hawa unaowaongoza watakie kheri hawa. Mfahamu eh? Watakie kheri. Hili neno kubwa sana, uwezo tu wa kulichambua unakuwa mgumu, pengine na muda hautoshi, lakini hili neno wa aslih linatoka kwa mtume, wa aslih linakwenda kwa mtume. Kwa nini aseme hivyo Musa? Alafu kwa nini Haruna aagizwe hivyo wakati Musa ni mtume na Haruna ni mtume? Unafundishwa wewe uliyepewa usheha. Umefahamu kwamba hii dhamana hii, usijifanye Mungu mtu. Hawa walio chini yako wote usiwabague, hawa wote wako chini yako, wa aslih wala tattabi sabila almufsidin, usifuate njia ya watu mafisadi. Ikiwa haiwezekani wewe kusimama katika nafasi uliopewa kwa islahi kwa wale unaowaongoza, bora wewe ushindwe, mimi nafasi hii siwezi. Usiangalie kula tu, angalia kuna moto unakokwenda. Kama huwezi kusimamia nafasi hiyo kwa haki, wewe umewekwa tu, lakini kuna maagizo ambayo si ya haki, wewe unatakiwa uyatekeleze na huwezi kukataa. Bora useme nafasi hii mimi siwezi. Lakini Mungu anakuagiza wala tattabi sabila almufsidin. Kuna mafisadi. Mafisadi ni wale wanaokwenda kinyume na amri za Allah, ndio mafisadi, ndio wanaoharibu dunia. Ndio maana alipoondoka Musa, Samiriyu naye akalianzisha pale, akatengeneza kidama chake, si ndivyo ilivyo katika surati Taha? Mungu katueleza hivyo. Basi Haruna kapiga dawa ya kumwambia Samiriyu, sio unavyofanya, sio haki hii. Lakini siku zote unaliona ili vuguvugu duniani lilipo, Ukianzisha jambo lolote ukosi wanachama, lolote lile, hata liwe baya kiasi gani, ukianzisha utapata wafuasi tu. Firauni kaanzisha kujiita Mungu, si alipata watu? Mfahamu eh? Kwa hivyo tayib, imeniondoka ile point, wala tattabi sabila almufsidin, usifuate njia ya watu mafisadi, watu wasiomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, baada ya Samiriyu kutengeneza kidama chake, kapata kundi lake linaabudu kidama. Haruna alayhi salam, wale waliobakia katika tauhidi alikaa nao pembeni, hakuondoka. Anamgoja nani? Musa alayhi salam, mtume wa Mungu, anaiona shirki ile inafanyika pale. Hakuchukua mapanga kwenda kuwapiga, wala hakuchukua wale waliobaki katika imani akaondoka nao akasema lenu hilo. Ushafahamu hoja? Anakuja Musa anamuuliza, kwa nini umewaacha watu wanaabudu hivi? Kwa nini wewe usinifuate mimi? Anamwambia khiftu, sababu ya kutokuondoka hapa nimeogopea antakula, wewe usije ukasema uliondoka ukiniachia maagizo, Nimeogopa usije ukasema farakta baina bani Israila, wewe umewagawa wana wa Israeli. Tizama, Haruna anakaa mahala anashirikishwa Mwenyezi Mungu, lakini anaogopa kuondoka kwa sababu anaogopa asiambiwa yeye kawagawa Bani Israila. Leo sisi tunaoitwa mashehe, kazi kuwagawa watu, kazi kuwakufurisha watu, kazi kuwatoa watu peponi, kazi kuambia wewe wa motoni. Sijui mamlaka haya katupa nani? Tumefahamiana? Sijui nilivyokusudia. Tai wa aslih wala tattabi'i sabila almufsidin. Walamma jaa Musa limiqatina, Musa alipokuja katika ahadi yetu, miqati, mahala tulipoaidiana naye tukutane. Wakallamahu rabbuhu, Musa akanenezwa na Mola wake, akayasikia maneno ya Mola wake. Kallamahu rabbuhu qala, hapa Musa akasema, qala Musa akasema, rabbi, ewe Bwana wangu, arini, naomba unionyeshe, andhuru ilaika, nikuone ya Rabbi, sauti yako tamu, naridhika ninavyokusikia, lakini mwanadamu imekuja shauku nyingine, naomba niione dhati yako. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allahi Musa, lan tarani, hutaweza kuniona. Lan tarani, hutaweza kuniona. Kwa nini hutoweza kuniona? Kwa sababu umbile lako, viungo vyako, nguvu yako ni ndogo ya kuiona dhati ya Mola wako. Huwezi. Lan tarani, huwezi kuniona Musa, anaambiwa na Mola wake, eh? Walakin, lakini ili upate uthibitisho, undhur ila aljabali, angalia jabali lile nene kubwa lile, fa inistaqarra makanahu, mimi nitadhihirisha nuru yangu pale, bikadiri nisfu ummula, kama hivi nusu ya kidole tu, dhati ya Mwenyezi Mungu nuru yake anaidhihirisha katika hilo jabali. Anamwambia fa inistaqarra makanahu, ikiwa lile jabali baada ya kudhihirisha hiyo nuru yangu bikadiri nisfi unmula, kama litabaki pale pale, likibaki zima, fasaufa tarani, hapo huenda ukaniona. Tunafahamiana? Allah anasema falamma tajalla rabbuhu, Mwenyezi Mungu alipodhihirisha hiyo ummula ya nuru yake, liljabali, katika lile jabali, jaalahu, alilifanya Allah jabali lile daka, kuvurugika na kusagika sagika, likageuka unga mtupu. Wa kharra Musa saiqa, alipoiona ile hali jabali namna linavyotafunika, basi Musa aliporomoka chini, kaanguka, kapoteza ufahamu. Kharra Musa saiqa, kaporomoka Musa ajifahamu tena. Ai falamma dhahara min nuri llahi, ilipodhihiri katika nuru ya Allah, kadiru nisfi unmulatil khinsari, kidole kidogo, indaka aljabalu watafattatat wasaqata Musa maghashiyan alaihi min hauli ma raa. Musa akaanguka akapoteza fahamu kutokana na uzito na kishindo wa kile alichokiona. Falamma afaka, baada ya muda aliporejesha fahamu zake, qal, Musa mwenyewe akataka udhuru kwa Mola wake, subhanaka, umetakasika ya Allah, Tubtu ilaika, naomba msamaha kwako, natubu ya Allah, kuomba ambacho sikustahiki kuomba. Wa ana awwalul mu'minin, na mimi ni muumini wa mwanzo kuamini kwamba wewe umetukuka Allah, wewe huna mshirika Allah, wewe huna mfanano Allah. Anasema maneno haya Musa. Hapa kuna maelezo mengi. Anasema Ibnu Kathir, inna kathiran, hakika ya watu wengi, wakad ashkala harfa lan, imewapa mushkeli harfu ya lan, lan tarani hahuna ala kathirin min alulamai, wanawazuoni wengi, liannaha, kwa sababu lan maudhuatun linnafi ataabidi, imewekewa kwamba inakanusha ukanusho wa milele, kama kwamba Mungu haonekani milele. Shafahamu kwa kutumia hiyo lan tarani, milele hutaniona, kwa sababu hii lam lan ina maana hiyo harfu nasbin wa harfu nasbin wa istiqbalin, sawa. Kwa hivyo inasema hivyo. Haya, fastadalla bihi almu'tazilatu, wale walio na madhehebu yanayoitwa Mu'tazila, wao wamechukua ushahidi ala nafi ru'yati, kwamba Mungu haonekani fi dunia wal akhira, duniani na akhira. Hoja yao nini? Lan tarani. Kwa sababu gani? Kuna lan, harfu nafyin wa nasbin wa istiqbali. Tunafahamiana eh? Lakini Shekhe al-Imamu Ibnu Kathiri anasema wa hadha adhafu al-aqwali, kauli ya kusema Mungu hatoonekana hii ni kauli dhaifu kabisa, liqaulihi ta'ala, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Sawa eh? Kwa hivyo Mungu ataonekana, ataonekana siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atawapa watu sifa maalum ya kuweza kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapo watu ndipo watakapoona ladha, watakapoona neema. Lakini kuthibitisha kwamba Mungu ataonekana kwa upande wa makafiri, anasema kalla, kwa hakika innahum, makafiri, an rabbihim, kuhusiana na Mola wao, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, la mahjubuna, wao watazuiliwa, hawatamuona Allah subhanahu. Makafiri eh? Tumefahamiana. Qala Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu wa rahmatullahi alayhi, amesema nini Imamu Shafi'i? Fadalla hadha, aya hii kwamba kalla innahum an rabbihim yaumaidhin lamahjubuna. Aya hii Imamu Shafi'i anasema inafahamisha ala anna almu'minina, kwamba waumini siku ya Kiyama la yuhjabuna anhu, hawatazuiwa wasimuone Allah mtukufu eh? Hayo maneno yako katika tafsiri ya al-Imamu Ibn Kathir. Wakad thabata ani nabii, imethibiti kwa bwana mtume annahu qala fi qaulihi ta'ala, kwamba mtume amesema akitafsiri kauli ya Mwenyezi Mungu, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, anasema wale waliofanya matendo mema duniani, lilladhina ahsanu, waumini wamefanya ibada, wameacha maasi, alhusna, Mungu atawapa pepo. Alhusna inatafsiriwa aljanna, anatafsiri mwenyewe Mtume, Mungu atawapa pepo wenye kufanya mazuri duniani. Lakini wa ziada, na hii ziada Mtume akaitafsiri an-nadharu ila wajhi llahi lkarim, Mungu atawapa na nyongeza waumini ya kuiona dhati ya Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'idin Hadha ma tuaduna likulli awabin hafidhin man khashiya arrahmana, yule ambaye anaishi katika dunia akiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu bilghaibi, ili hali Mungu mwenyewe hamuoni, ili hali kiyama chenyewe hajafika, ili hali moto wenyewe hajaujua, anamuogopa Mungu bilghaibi. Wajaa, akaja siku ya kiyama biqalbin salimin, na moyo uliosalimika na shirki, moyo uliosalimika na kibri, moyo uliosalimika na ujuba, moyo uliosalimika na ria. Waambiwe watu hao, udkhuluha bisalamin, ingieni katika pepo wala msigombee, ingieni kwa salama, hakuna kuvutana mashati bwana, eh? Hakuna atakayechelewa, hamuingii katika holi moja. Udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khuludi. Allah anasema hiyo ndiyo siku, ikianza siku hiyo ni siku ya milele, hakuna tena usubuhi, mchana na jioni. Dhalika yaumul khuludi lahum ma yashauna, watu wa peponi watapata wanachotaka. Sawa, hata wakitaka kumuona Mungu, Mungu atawapa nafasi hiyo. Lahum ma yashauna waladaina mazidun, mbele zetu Allah anasema tuna ziada. Ametafsiri Bwana Mtume waladaina mazidun, hiyo maziada yenyewe ru'yatu maulana, ni kumuona Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, tunakuomba tujaalie sisi tuwe katika ashabul janna, lakini tunakuomba ya Allah tukaione dhati yako siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, jaalia kheri hizo na kwa wazazi wetu. Ya Rabbi, jaalia kheri hizo na kwa walimu wetu. Ya Rabbi, jaalia kheri hizo na kwa ahali zetu. Ya Rabbi, jaalia kheri hizo na kwa watoto wetu. Ya Rabbi, jaalia kheri hizo kwa kila ambaye atakufa na kalimatu tauhid. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Kuna aya ilikuwa tumalizie hapo. Qala ya Musa, Allah anasema Musa, inni istafaituka, mboni Musa nimekuteua, ala nasi, nimekuteua kuliko watu wote, birisalati, nikakupa ujumbe wangu, wa kalami, nikachagua kukuneneza wewe, fakhudh ma ataituka, chukua haya niliyokupa. Anaambiwa Musa, chukua haya niliyokupa, tosheka nayo haya. Wa kum minashakirin, kuwa miongoni mwa wenye kushukuru. Neema iliyoje kupewa utume, neema iliyoje kupewa Taurati, neema iliyoje kufanywa ulul azmi, lakini neema iliyoje kuchaguliwa wewe kuwa kalimullah. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah, miongoni mwao kuna waliosemezwa moja kwa moja na Allah, akiwamo Nabii Allahi Musa alayhi salam. Kwa hivyo hii aya lan tarani imeelezwa katika Suratul An'am, lakini vile vile katika Suratul Najmi kuna maelezo ya kutosha, ikiwamo na safari ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Isra Miraji, akapandishwa mpaka katika mkunazi, akafikishwa katika Sidratul Muntaha, ila an samia sarifa al-aqlamu bil umuri al-maqdiya, bado akavuka hapo ila al-maqami al-mukafahati alladhi qarrabahu Allahu fihi wa adnahu. Mungu alimsogeza hapo, wa amatalahu, Mwenyezi Mungu akamuondoshea mtume wake hujubal anwari aljalaliya, mapanzia ya nuru akamuondoshea mtume wake. Faarahu, Mungu akamuonyesha Bwana Mtume biainai raasihi, kwa macho mawili ya kichwani kwake, sio ndoto. Akamuonyesha min hadharati rububiyati ma arahu, katika hadhara hiyo ya uungu ayo ambayo Mungu alimuonyesha mtume wake. Wanawazuoni hapa pia wana ikhtilafu. Je, Bwana Mtume alimuona Mwenyezi Mungu katika safari hiyo, au Bwana Mtume alizungumzishwa tu na Mola wake huko? Lakini kibinadamu haingii akilini ualikwe ugeni, alafu aliyokuwa amekualika akuwekee sahani ya chakula, alafu yeye aondoke. Kwa watu waliokuwa na nafasi zao hawezi kula. Ndio maana siku aliyokuja nani, Salmanul Faris kwa Abu Dardai. Abu Dardai alikuwa anafunga mpaka kitanda cha mke wa Abu Dardai kanga ikawa inachafuka kitandani kwa vumbi. Abu Dardai mchana akafunga, Abu Dardai usiku ana qiyamul laili. Mama anagugumia hampati Abu Dardai. Si unamjua Abu Dardai? Umefahamu? Anamlilia Abu Dardai, subhanallah. Anafika Salmanul Farisi anamuuliza, vipi na kuona umezeeka mtoto wa watu? Anasema huyo rafiki yako Abu Dardai hana shida na sie, toka tumefika hapa hata vumbi hakung'uti. Allah, watu wataka vitu vyao. Fahamu bwana. Kwa maumbile ulioumbiwa usijidai mimi sishughuliki na mwanamke uongo, labda uwe mbovu, lakini hapo hata ukiwa waziri mkuu ukirudi nyumbani unavutwa ndevu, sasa ndio nini? Unanyamaza tu, lakini huko nje ukitoka tu watu wamekauka. Uladadeki oh. Basi pakaandaliwa chakula, Abu Dardai kamwekea Salmanul Faris, anamwambia tafadhali rafiki yangu, ndugu yangu katika Uislamu, karibu ule. Anaambia nani? Uniwekee chakula alafu nile peke yangu? Mimi siwezi hivyo, kama hapana rejesha chakula. Mimi nimefunga. Ndiyo basi rejesha, tutakula sote tukifungua. Ah, manake mimi sili peke yangu. Abu Dardai kalazimika afanye nini? Ale. Na ilipofika usiku kaandaliwa pa kulala Salman. Abu Dardai anamwambia mimi bwana ninakwenda zangu kusimama sasa kuswali. Anamwambia ho, haikuja hivyo katika sheria bwana, nenda kapumzike kwanza ndani huko. Kwani kalala, imefika saa 5 kashainuka anda kutia udhu. Ambia bado wakati wa swala za usiku kuna ibada nyingine huko ndani, kwa unafanya uhuni bwana. Umefahamu eh? Sasa tunachokizungumza tumesema kuna ikhtilafu baina ya wanawazuoni, lakini haiwezekani mtu amwalike mgeni alafu mwenyeji wake asimuone. Sawa eh? Yule bwana Wasira kwa kupita katika njia mbili pale leo barazanji, kwa kuwaogopa wale wanaosema wanamwambia muongo yule, ndo akasema faarahu, ile hamza tutaadia, Mungu alimuonyesha Nabii Muhammadi ma arahu, hakusema faraahu kwamba Nabii Muhammad alimuona Mwenyezi Mungu. Alisema Mwenyezi Mungu alimuonyesha Nabii Muhammad ma arahu, ayo aliyomuonyesha. Umefahamu? Kwa sababu yule mwandishi alijua kuna watu wasiokuwa na adabu wanakuja. Ya Rabbi, tupe nuru zako katika nyoyo zetu, tukutambue wewe Mola wetu, tutekeleze ibada zako, tunataka radhi zako, tusamehe makosa yetu, tujalie miongoni mwa waja wako walio wamepata radhi kwako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil.